Umma kila aina, ummatun, umamun. Hata Umoja wa Mataifa kwa Kiarabu inaitwa Al-Umamul Muttahida, mataifa yaliyoungana, United Nations. Kwa hiyo faqad kadhaba umamun, yamekadhibisha mataifa makubwa huko chungu nzima mbalimbali, sio nyinyi tu. Kwa hivyo unatakiwa katika kazi ya dawa ufahamu kuwa unaweza kupingwa na mtu mmoja mmoja, individuals, mtu mmoja mmoja akakupinga, unaweza kupingwa na makundi, groups yakakupinga, naweza kupingwa na mataifa, nchi hasa zikakupinga. Sasa ikiwa wewe unadhani kuwa unalisema lazima kila mtu akuunge mkono, lazima makundi yote yakuunge mkono, lazima mataifa yote yakuunge mkono, hujajua kazi hii. Hii kazi kuungwa mkono kupo na kupingwa kupo. Ujiandae kukabiliana na yote. Kwa hiyo sasa faqad kadhaba, basi kwa hakika amekadhibisha umamu, mataifa, tena min qablikum, kabla yenu. Wala nyie sio wa kwanza kuanzisha upinzani huu, kuanzisha kukadhibisha huku, kupinga huku, si kwa kwanza. Wameshatangulia kabla yenu waliofanya mambo kama haya. From the history we learn, kutokana na historia tunajifunza. Ukiona mwenzako ananyolewa, wewe kichwa chako tia maji, ujue kuwa mwendo wa kunyoana umeshashamiri sasa. Kwa maana ya kwamba ukishaona kwa mambo yanakukuta, rudi vile vile kwenye historia utazame watu kadha wa kadha yamewakuta. Na ndio maana utaona Qur'ani imemtajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam historia za manabii mbalimbali na wale wapinga na nini kilitokea, ili apate kujenga uimara zaidi, kufahamu kuwa kazi yenyewe si rahisi, lazima ikumbane na upinzani. Huwezi kulipiga landa bao au gogo bila kutoa makapi, lazima atatoka makapi, takataka lazima zitoke. Ndo kazi yenyewe ya kuchonga na nini. Hakuna fundi msafi, kila fundi lazima achafuke. Wewe unataka ufanye kazi ya ufundi alafu masaa yote uwe maridadi kazini, unavenga chifu, unajipangusa vumbi, mara umejipangusa girisi, utaiweza kazi ya ufundi? Basi na hii kazi ya dawa nayo, wewe unataka kila wakati ukubaliwe tu, ushangiliwe tu, upigiwe makofi tu muda wote, kazi ya dawa utakuwa huiwezi. Mitume hawakupita hivyo, na wote watu wema wamepita katika hali ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Kwa hivyo na yeye anaambiwa faqad kadhaba umamu min qablikum, waambie kwamba ikiwa nyie mtakadhibisha, basi amekadhibisha mataifa mengine kabla yenu nyinyi. Nyinyi sio wa kwanza kabisa kufanya jambo hili, wala msifikiri mmeleta jambo jipya, mmevumbua upinzani dhidi ya mitume hata siku moja, upinzani dhidi ya watu wa haki, watu wa ukweli hata siku moja. Yote haya yapo, yameshatokea tangu mwanzo wa ulimwengu. Kwa hiyo twende mwendo mdundo, tuone tutafika wapi. Nyinyi na upinzani wenu dhidi ya ukweli, na sisi mng'ang'anizi wetu juu ya ukweli. Sisi tutang'ang'ania kweli muda wote, tutasimama kwenye ukweli, na nyie tupingeni muda wote, tuone mwisho nini kitatokea. Sisi haturudi nyuma wala hatuachi kazi hii kwa maneno yenu. Huo ndio msimamo unaotakiwa uwepo kwa manabii na wanadawa wote. Kwa hivyo anaambiwa hivyo, wama ala rasuli, na hakuna jukumu kwa mtume yoyote illa albalaghu, isipokuwa kufikisha. Almubinu, kunakobainisha, kufikisha kwa ufasaha, ndio maana yake albalaghu almubin, kufikisha kwa ufasaha. Wama ala rasuli, narudia, na hakuna wajibu wa ujukumu la mtume yoyote. Arrasuli hapa si Mtume Muhammad sallam peke yake, alhi hapa lilistighraqi. Wama ala kulli rasuli, na hakuna wajibu juu ya yoyote mtume na wanaofanya kazi ya mitume, ila isipokuwa huu albalaghu, ufikishaji au kufikisha, almubin, kwa ufasaha, wenye kubainisha. Anaingia Mtume Muhammad sallam na mitume wote wanaingia, na kila anayefanya kazi ya utume naye anaingia. Wako wanaweza kuifunga wakasema na hakuna jukumu kwa mtume huyu isipokuwa kufikisha waziwazi, ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bila shaka yote na mitume hao wengine wote walikuwa kazi yao ni hiyo hiyo tu, kigezo ni kile kile kimoja tu. Na ndio maana al tunaiona hapa sio Ya taarifu hii al ya istighraqi, kwamba kuna al taarifi, kuna al listighraqi. Ziko al karibu tano, lakini nne ndio maarufu. Kuna al jinsi, kuna al taarifi, kuna al listighraqi, na iko al nyingine nitaikumbuka baadaye. Al lilahdi ziko nne, lakini ndio mpaka tuanze kuzichambua hizo katika lugha hapa, tutakwenda kidogo mbali zaidi. Zile alif na lam al ambazo Waingereza wanatumia article the. Kuna the ya reference inataja kitu kilichokuwa kimerudi kimetajwa huko nyuma, kama pale aliposema inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadhnahu akhdhan wabila. Inna arsalna ilaykum rasulan bila alif na lam shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan bila alif na lam fa'asa fir'aunu rasula, Firauni akamwasi yule mtume ambaye tumemtaja huko nyuma kwenye rasulan, ila alif na lam pale inaitwa lil ahdi dhikri, inarudi huko nyuma kwa mambo yaliyotajwa. Na ziko za istighraqi na ziko nyingine na nyingine na nyingine. Lakini hii hapa ni istighraqi, kuonesha kwamba mtume yoyote, wama ala rasuli, na hakuna wajibu juu ya mtume yoyote yule, illa isipokuwa albalaghul mubin, kufikisha kwa ufasaha, kufikisha kuliko wazi kabisa, ufikishaji wake uwe wa ufasaha. Huo ndo wajibu wake. Si wajibu wake kuwapiga watu marungu, si wajibu wake kuwatia watu vitanzi, si wajibu wake kuwaroga watu wakubaliane na anachokisema, si wajibu wake. Yeye wajibu wake ni kufikisha kwa ufasaha, awaambie watu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwao kwa namna ambayo watafahamu, ndo mubin. Eneo hili ndo eneo la kazi ya dawa. Mtume yoyote anatakiwa afikishe tena kwa fasaha, na ndio maana unakuta mitume wana moja katika mawili. La kwanza, wanakuwa ni watu wana kindakindaki wa maeneo yale wanaokwenda kuyafanyia kazi, inakuwa aghlabu kule ni kwao, na kwa hivyo wanawajua watu wao vizuri, namna gani waseme nao ili waweze kufahamiana, kwa sababu fasaha haiwezi kupatikana katika ufikishaji ikiwa wewe huyajui mazingira ya watu. Sasa yale mazingira ya watu huyajue ndio uweze kuzungumza nao vizuri. Na kwa hivyo kama unataka kwenda kuzungumza na wavuvi, ujue mambo ya pwani. Kama unakwenda kuzungumza na wakulima, ujue mambo ya kilimo. Kama unakwenda kuzungumza na wafugaji, ujue mambo ya ufugaji. Kama unazungumza na wafanyabiashara, ujue mambo ya nini? Ya biashara. Kama huwezi, lazima uwe na msaidizi anayeyajua mambo hayo. Moja katika mawili tu, ama direct au indirect. Uende wewe ukiwa unayajua au uende wewe na mtu anayeyajua. Ndio maana utakuta Nabii Musa alipopewa jukumu la kwenda kwa Firauni hakuwa na shaka kwamba atamuweza, kwa sababu Nabii Musa akalelewa ndani ya nyumba ya nani? Ya Firauni, na lugha ndani ya nyumba ya Firauni anaijua na tamaduni zao zote anazijua. Kwa hivyo namna ya kusema nao hapati shida. Alipoambiwa uende kwa wana wa Israeli pia ukawaongoze, na wakati yeye kweli ni mwana Israeli aliyezaliwa kwa wana wa Israeli, lakini alitupwa akiwa mdogo, akaokotwa, akalelewa kwa wafalme wa Kifirauni wenye utamaduni tofauti na wale wana Israeli. Akajua hapa nina tatizo, akaomba msaada apate mtu kaka yake Harun wa kumsaidia, ili yule Harun aweze kuwaeleza vizuri wana Israeli mambo ya waingie wayafahamu kuliko atakavyowaeleza yeye Musa. Kwa hivyo ikawa Harun anafanya kazi zaidi ndani ya umma na Musa anafanya kazi zaidi dhidi ya watawala walivyogawana. Sisi sasa hivi katika dawa tuna mashaka. Mtu mmoja huyo huyo anataka kila kitu awe anaweza kufanya yeye. Ikiwa anayaweza si tatizo, lakini je, ni kweli anayaweza yote? Kuna namna ya kuzungumza na watawala. Huwezi kuwa wewe unazungumza na watawala tu, unashambulia tu ukafikiri kwamba unaweza ukaweza mbinu zao kirahisi sana. Ziko namna zake maalum za kushughulika na watawala. Je, umejiandaa vipi kudili na mambo ya watawala? Haiko namna ya kuzungumza na walala hoi.
Lazima uwe umejipanga kuzungumza na watu wa tabaka la chini. Iko namna maalum ya kuzungumza na wanawake. Kama huimudu, ndo si kila shekhe anamudu kuzungumza na wanawake. Na darsa za wanawake unakuta kwa baadhi ya mashekhe haziimariki, kwa baadhi zinaimarika, ziko sababu kadha wa kadha. Vijana hali kadhalika. Ndio maana unakuta baadhi ya mashekhe wakizungumza vijana hawakai, wanaondoka, kwa sababu hawajui kuzungumza na vijana. Wao wanadhani vijana kuzungumza nao ni kuwafokea tu muda wote. Vijana siku hizi mmeharibika nyinyi, mko hivi, unawashambulia tu muda wote, wanachoka. Lakini ziko namna zao za kuwavuta ukasema nao. Na wakati mwingine ukipita kwenye vijiwe, kabla hata hujatoa mawaidha yako, umewasalimia, unawagusa kidogo kwenye mambo yao. Mnadhani Morocco watafika finali? Vitu kama hivi unawaambia, shekhe bwana, inshallah watafika, omba dua bwana na nini. Unajenga nao mazoea. Sasa wewe tena hujui hasa kama Morocco imeingia nusu finali, hata habari huna, utawezaje kuzungumza na vijana katika mawaidha? Na vijana wana mambo yao, wewe anakupita kushoto huyajui. Sasa kama huwezi, achia wanaoweza. Sekta hizi zinatofautiana. Sasa hii albalaghul mubin ina kazi kubwa sana. Ufikishaji wenye kubainisha, wenye fasaha, ni kujua namna zao za kufikiri. Hawa viumbe wanafikiri vipi, unapita katika njia gani mpaka unawafikia. Ni sehemu kubwa sana katika kazi ya dawa. Sasa unaiona ndogo sana kwa hakuna jukumu au wajibu kwa mtume yoyote ile isipokuwa ufikishaji wa ufasaha. Wewe unaona rahisi tu ufikishaji wa ufasaha. Kufikisha na kwa ufasaha ni kazi ngumu sana. Ukamfikisha mtu mpaka akafahamu lile linakusudiwa na linalotakiwa kwake na kwa nini anatakiwa afanye jambo hilo na kwa nini jengine hatakiwi kulifanya, kazi ngumu kweli kweli. Halafu ikawa ina hoja imejengeka vizuri na imekaa vizuri, ngumu. Lakini ndio wakati mwingine hii mitandao tunaipigia kelele mibaya, lakini kuna wakati unamwona mtu kashuka mtandao umo umo unapata nafasi ya kumpiga mawaidha. Kijana mmoja alionyesha mimi kwenye mtandao, wamerusha tu watu kuona kijana kafumaniwa na mke wa mtu, kapigwa vibaya sana, jicho lake moja limeharibiwa, ni yuko hospitali, na wanamjua hao watu walioonyesha. Nikamwambia haya, mwenye akili hujifunza anapoona mwenzake kapata tatizo. Mmeona mashaka haya, madege ya mtume yaliyojaa tele haya, badala ya kutafuta mkaweka ndani, mnakwenda kutafuta wake za watu. Mume kamtegea kwa sababu yuko mbali yule bwana, anapata taarifa tu kasafiri, akaja ghafla. We balaa, kutafuta dezo, uroda, wanasema wenyewe uroda. Kutafuta dezo na kutafuta uroda, upige raba bendi ndugu yangu mpaka utakapopata chako cha haki, eh? Sasa mawaidha yanatoka umo umo, ishu zinakuja wenyewe umo umo, unatwanga. Ndio sasa hiyo mubin, unapita katika njia zao wenyewe watu walioko sasa, unawafikia. Hutuba nzuri ya Ijumaa hiyo. Nikuachie Usama mzigo, kuachie mzigo. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kubainisha. Alafu Mwenyezi Mungu asema awalam yarau kaifa yubdiu Allahu alkhalqa thumma yu'idu. Je, ndo hawajaona? Awa lam yarau, tuseme ikiingia wau tunaongeza neno katika kutafsiri. Angeweza kusema alam yarau, kasema awa lam yarau, alam yasiru, asema awa lam yasiru au afalam yasiru. Kwa hiyo pakiongezeka kitu na maana inaongezeka. Tunasema je, ndo hawajaona? Ile ndo manake ndio. Je, ndio hawajaona? Lakini kwa mkato tunasema ndo. Je, ndo hawajaona? Ile ndo pale manake ni je, ndio hawajaona. Ndo nini au ndio nini? Sisi watu wa Zanzibar Kiswahili chetu cha mkato, wakati mwingine ndugu zetu wa bara wanaona kama vile tunasema maneno ya ajabu ajabu. Wao wengi wao wanasema ndio nini.
Sisi tunayo hiyo ndio nini, lakini katika kusoma sema ndo nini, ndo umefanya nini. Ile ndo manake ndio umefanya nini, ndo hujenda, sio yani ndio hujenda. Awalam yarau, je ndo hawajaona? Je ndio hawajaona? Kaifa yubdiu Allahu alkhalqa, vipi Mwenyezi Mungu anaanzisha kuumba? Mwenyezi Mungu aliumba mara ya mwanzo na halafu mpaka sasa anaanzisha tena kuumba kwa kutuonesha tu sisi tuweze kujua, kwa sababu alipoumba kwa mara ya mwanzo hakuna aliyekuwepo. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Sura gani? Al-Kahf hiyo? Ma ashhadtuhum khalqa samawati, sijawashuhudisha mimi kuumbwa mbingu. Mwenyezi Mungu asema sijamweka binadamu yote kushwa wala kuumbwa wao wenyewe wala wapotoshaji sijawafanya vibarua wanisaidie mimi katika kujenga dunia mbingu. Mungu hajataka vibarua. Hapa unaweza kuwa na engineer mkubwa, contractor, kapasi, sijui mkandarasi na nini, kashinda tenda, lakini akitaka kujenga na elimu yake yote si lazima ajiri vibarua kwa kumwaga zege, wa kubeba nini. Sasa Mungu alipojenga ulimwengu kibarua gani kamwajiri? Hakuajiri kibarua. Haya, kwa hivyo tunarudi. Awalam yara, ujendo wajaona, kaifa yubdiu Allahu alkhalqa, vipi Mwenyezi Mungu anaanzisha kuumba, thumma yuiduhu, kisha anarejesha huko kuumba, anarudia tena. Tumesema haya ni mambo ya kutafakari, na Mwenyezi Mungu anatupa kazi ya kuobserve, observation, kuangalia mambo tukazingatia na kutafakari ili tuone hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu anaanzisha kuumba kisha anarudisha tena. Na nimeshatoa mifano mara kwa mara. Mfano mkubwa tunao sisi wa hao wadudu kama vyura. Ikiingia masika tayari vyura utaona mpaka humu msikitini wanapita. Halafu kikija kiangazi au ikiondoka masika vyura wanapotea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya recycling, anazungusha vitu katika hii dunia. Tunayo majani yanaota, alafu bahala pakipitwa hivi njia na nini panakuwa panakauka, unakuja mchanga, alafu baadaye tena ikiachwa panaota tena. Magugu yanafyekwa, alafu yanarudi tena. Mambo kadha wa kadha Mwenyezi Mungu anatuonesha. Kitu kinakufa kinakuwa mzoga, alafu kinatoa tena funza. Si tusema hamna roho mle. Mbuzi kafa, ametupa, amesema hamna tena roho, kisha kufa. Wale funza wanakuwa na roho hawana? Na roho ngapi zile zinazokuja kutoka kwenye roho ile moja? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa maisha anayapeleka hivi, anazungusha, anatoa hivi, akirudisha, anatuonesha hayo yote katika ulimwengu. Acha haya mengine anotufanyia tashbihi. Anazaliwa mtu anafanana na mtu aliyewahi kuwepo duniani mpaka mnashangaa. Yaani mtu anapigwa picha sasa hivi alafu anaonyeshwa picha ya babu yake alipokuwa kijana, asema hii utafikiri mimi. Yeye na babu yake wamefanana, lakini babu yake alipokuwa kijana na yeye wako vile vile, copyright. Yote haya Mwenyezi Mungu anatuonesha kwa njia ya tashbihi na nini, kwamba habari za kurudisha vilivyokuwa vishapotea Mwenyezi Mungu kwake ni rahisi. Je, ndo hawajaona kaifa yubdiu Allahu al-khalqa, vipi Mwenyezi Mungu anaanzisha kuumba, thumma yuidu, kisha anakurejesha tena kule kuumba mara ya pili. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi. Lisionekane kuwa ni zito kwa Mwenyezi Mungu hilo, kwake jepesi, zito kwetu sisi kurudisha kitu kama kile, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kitu chepesi sana. Ziko nchi zina uwezo unaweza ukabomoa mtaa nyumba 10, halafu wao wakaja wakazijenga tena kwa plani ile ile ya mwanzo, zikawa kama vile. Wanaweza kabisa. Kitu kile kinabomolewa chote, pengine kulikuwa kuna matatizo au udongo, material zote sizo, kikabomolewa chote, alafu kaja kajengwa tena kama kile kwa namna unaotaka wao, wanarudia.
Mchina kwa nini imefika mahala akawa duniani analaumiwa kwenye soko la biashara? Kwa sababu Mchina anajua kukopi. We mpelekee kofia hii ya mkono kabisa, ya kusuka kwa mkono kabisa, hii ya uzi, shazia na nini, imetoka mahala kaifanya mtu unavyotaka wewe, kwa maua unaotaka wewe, alafu nenda nayo China, uambie nataka kiwandani mtengeneze kama hizi, watakufetulia feki kama zile kwa idadi unaotaka. Ita 1000, 2, 3 utakuja nazo hapa. Lakini hii ya Kichina ile original. Ndio siku hizi wanawake wakiongezeka viuno wanaambia ya Kichina hayo. Manake wameongeza mpaka sindano sina vyakula kuongeza mbili. Yaani Wachina wao kutengeneza vitu kwa kulingana na vingine, kazi yao ni rahisi sana. Hasa ikiwa binadamu tu anaweza akaleta kitu kwa mfano, kwani Mwenyezi Mungu mwenyewe vipi kikitoweka anaweza akakirudisha kwa viwango vile vile. Thumma yuidu. Tena haya ni mambo ya kidunia, mbali na akhera, ambako bila shaka yoyote ndo mpango wake hasa wa kurudisha ulimwengu wote. Huku duniani anatuonesha mifano tu ili tujue uwezo wake, lakini akhera ndo mpango wake hasa wa kufufua watu na kuwarudisha tena. Kwa lina mshinda lipi? Inna dhalika ala Allah yasir, hakika hilo kwa Mwenyezi Mungu ni jepesi, anasema, wala si gumu, si zito kama mnavyofikiri nyie kwenye vichwa vyenu. Qul, sema, siru fil ardi, nendeni katika dunia, fanduru, basi tizameni, kaifa bada alkhalqa, vipi ameanza kuumba Mwenyezi Mungu. Kwa kiraa tunaokwenda nayo mashuhuri inasomeka hivyo, qul siru fil ardi fanduru kaifa bada alkhalqa. Kafu ina fatha, si ndio kwenu? Alkhalqa ambao atakuwa ni mafuulu bihi, bada fi'lu almadhi mabni ala alfathi wa fa'iluhu dhamiru mustatirun taqdiruhu huwa yaudu ala lafdhi aljalala, ay bada Allahu alkhalqa wal khalqa maf'ulun bihi mansubun fathatin dhahira. Watu wa nahwu ndio wanaposema. Na ipo qiraa nyingine si mashuhuri, kaifa bada alkhalqu, vipi kulianza uumbaji, vipi ulianza uumbaji, itakuwa bada ya fi'lu almadhi mabni ala alfathi, alkhalqu fa'ilun marfu'un bi dhamma. Kwa qiraa kile kaifa bada alkhalqu, lakini qiraa hichi cha sisi mashuhuri kaifa bada alkhalqa, lakini kwa sababu hapa pana kituo jaiz, kwa hivyo utasema qul siru fil ardi fandhuru kaifa bada alkhalqa, utapiga na kalkala yako, haitojulikana hapa ile qa kwamba ina dhamma au ina fatha. Lakini ukiunganisha kaifa bada alkhalqa thumma Allahu yunshi'u nashata alakhirah, itabidi fatha idhihiri, au kwa aliyosoma dhamma, dhamma idhihiri. Qul, sema, siru, tembeeni. Sara ya siru ni kwenda kutembea, na zaidi katika Qur'ani inatumika kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo, sio kwamba unatembea ovyo tu. Sara katika lugha ya Kiarabu kitendo cha kwenda kina maneno mengi kweli: dhahaba, masha, raha, sara, maneno mengi sana. Qul siru, lakini wazee wa Kiomani wa zamani wao wametumia zaidi hii sara, ser, wasema ser, siru, hivi hivi, nendeni. Qul, sema, siru, nendeni, tembeeni, fil ardhi, katika dunia au katika ardhi. Tembeeni katika ardhi, nendeni mkatalii. Nimesema utalii katika Uislamu upo, lakini dhana ya utalii iliyopo sasa hivi duniani na dhana ya utalii inayozungumzwa na Uislamu ni vitu tofauti. Utalii sasa hivi ni ufuska tu, watu kwenda wakafanya madhambi tu, wakajifaragua, wakafanya wanaoyataka. Lakini utalii kwa maana ya kuzunguka duniani ukaona mambo mbalimbali, ukajifunza ulimwengu ukoje, matukio mbalimbali yaliyojitokeza, nini kilichotokea baada ya udhalimu, nini kilichotokea baada ya uadilifu, ni jambo zuri, lakini gumu kulitekeleza. Maana mara nyingi utembeaji wa dunia unataka gharama. Hata wale walioivumbua Hii dunia kwa maana ya kugundua maeneo, hawa walifadhiliwa na matajiri wakubwa wakubwa, ndio wakaweza kuzunguka, kina Vasco da Gama, kina Amerigo na wengineo, walipewa mapesa mengi na matajiri wa Ulaya kuzunguka, kwa sababu wale walitaka kujua ulimwengu kwa ajili ya kujitanua kibiashara. Sasa kuzunguka ulimwengu ni gharama, na matajiri wanauzunguka ulimwengu kwa ajili ya kutafuta namna ya kufanya biashara. Lakini lofa kama mia uko uzunguka ulimwengu wa nini? Wewe ukipata pesa za kwenda Dar es Salaam na kurudi unaanza kujiuliza, lakini nyumbani kumepungua nini kwanza? Alafu ndio ufikirie kwenda Dar es Salaam au kwenda Pemba. Kwanza nyumbani kumepungua nini? Kwa hivyo hatuna uwezo sisi wa kuzunguka. Yaani kama tungekuwa nao tungezunguka tukayaona mambo mengi sana. Ya mimi kuna maeneo na hamu sana ya kufika katika ulimwengu kwa sababu ya historia zake. Sijayapatia tu nafasi. Kama ningepata mfadhili akanipeleka nitakwenda. Nchi moja ninayotaka kwenda kuizunguka sana ni Israeli. Waislamu wengi hawataki kwenda Israeli, lakini Israeli ni mahala ambapo panahitajika sana Waislamu waende. Kuna mambo mengi sana tunatakiwa tuyajue katika nchi ya Israeli. Lakini hata habari hakuna mtu anaona Israeli kama mahala hapafai kabisa kwenda. Jerusalem iko wapi? Haya. Mfalme Daudi, Mfalme Suleiman, manabii hao walikuwa huko huko Bethlehem, kwenda kujua alikozaliwa Nabii Isa. Mambo mengi sana yako katika ardhi ya Israeli na nyinginezo. Haya ndio siru fil ardhi fanzur, tembeeni katika dunia basi tizameni, kaifa bada al-khalqa, vipi Mungu ameanza kuumba. Sisi ni watu ambao unajua dunia Mwenyezi Mungu kaigawa asohili ana lile. Huwezi kuamini kama kuna sehemu duniani ina kilomita za mraba 5,000 ushei za jangwa, inaitwa robo al-khali, robo tupu, jangwa tu, kilomita za mraba 5,000. Kilomita za mraba ni kama kuchukua tepu wa uzi ukapima kutoka hapa mpaka hapo kwenye ncha hiyo mpaka ncha hiyo mpaka ncha hiyo mpaka ncha hiyo, ukarudi tena ukazunguka, square kilometers 5,000 ushei, jangwa tu. Yaani akikutupa kwenye ncha hii mpaka ufike ncha ile ya kule ni kilomita 5,000. Utashika dabi yako. Hasa unakuja unatupwa katikati katikati ya jangwa. Wakati mwingine madikteta wa nchi za Kiarabu wale, kama umewakosea hivi unawapinga pinga na nini, wanakuchukua na helikopta, afu wanakuja wanakushusha katikati ya jangwa hapa, wanakufunga na kwenye mwili wako kuna maji, kuna nyama hivi kavu za nini, mambo kama mwanamume toka humu. Afu wao wanapaa wanakwenda zao. Uko katikati huku 2500, huku 2500, huku 2500, huku 2500. Piga ana do zako unakokwenda wewe ni 2500. Una baskeli, una pikipiki, huna gari, una maji chupa moja drop kubwa una ng'onda wako samaki kipande kama mkono hivi au wanyama, na mikate miwili na siagi ya kubabaisha. Haya, nenda bwana mkubwa. Weza kukaa kitako tu ukasema ngoja malizike nife. Manake hakuna mawazo ya kuchomoka. Itokeo wamepita watu na gari wakuone, halafu wajiamini kukuchukua, kwa sababu kama ulitupwa na serikali ukionekana mahala pengine, nani kamtoa kule, na wao wana kesi ya kujibu. Tushika dabi yako. Siru fil ardhi fandhuru, wende kwenye Pacific Ocean, bahari, wimbi lake dogo dogo dogo, ndo siku hiyo haikukasirika, ni sawa na jengo lile katika nyumba za Michenzani zima lile, hilo ndo wimbi dogo siku hiyo, yanaambua mawimbi madogo madogo, haijakasirika bahari.
Kwamba tunakuchukua na kiboti tunakuacha hapa na full imejazwa lita hapa na nini, kile kibwana chako cha toka humu, kama unaweza. Hii dunia siru fil ardi fandhuru. Tumefahamiana? Sasa Mwenyezi Mungu kaiumba vipi hii? Kaanza anza vipi kuumba ulimwengu huu? Parefu. Ukitafakari unajipa mwenyewe mawaidha na unajiongezea uwezo wa kufahamu mambo. Thumma Allahu yunshi'u an-nashata al-akhirah, kisha Mwenyezi Mungu huanzisha mwanzisho mwingine au wa mwisho. Mwenyezi Mungu huanzisha mwanzisho wa mwisho baada ya kumalizika hii dunia, utaanza tena mwanzisho mwingine. Hii dunia itakuwa yote ajwari, haina kazi tena. Kama nilivyokuambieni, hichi ni chumba cha mtihani, mmemaliza. Hili ni hema tu la safari, tumepiga kambi. Tukinyanyuka basi huku hatuhitaji tena. Ulimwengu haurudi nyuma, unasonga mbele. Sasa Mwenyezi Mungu anaanzisha mambo mengine aliyoyapanga huko akhera, mengine kabisa, sio haya. Hatari. Na madhumuni ya akhera ni milele, madhumuni ya dunia ni kupita kwa ajili ya mtihani. Akhera madhumuni yake ndio ya milele. Darul Qarari ndio mji wa matuamo, hakuna kufa. Kwa wamotoni Mungu atuepushe mbali, hakuna kufa, na kwa wapeponi Mungu atuingize, hakuna kufa. Kule kuna mateso motoni, la yamutu fiha wala yahya. Peponi hakuna kufa, peponi hakuna kuumwa, peponi hakuna kuzeeka, peponi hakuna kuchakaa. Sasa huo utaratibu mwingine kabisa aloweka Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir, jua kila jambo ni muweza, hakuna linalomshinda. Wewe tu huwezi kufikiria yote anoyaweza Mwenyezi Mungu, lakini la kumshinda Mungu hana. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu jua kila jambo ni muweza. Sasa wewe tena kazi yako kusalimu amri, vyovyote anavyotaka Mwenyezi Mungu vinakuwa. Kuna mdudu wanamwita katapila. Mdudu akishabeba mimba anakufa, anapozaa tu anakufa. Ye maisha yake akizaa anakufa, lakini anapozaa anazaa wengi kweli kweli, alafu yeye tena ndo basi. Sasa ingekuwa sisi katuwekea hivyo, ukizaa tu unakufa. Mfano sio wanaume tusingepewa hilo, wangepewa wanawake watupu. Ingekuwa saizi sisi wenye watoto 12 tumeoa wake wangapi? Kama mimi na watoto 12, sasa ingekuwa mwanamke akishakuzaa tu anakufa, mimi ningekuwa nimeoa wake wangapi? Ndio 12, kila mmoja na mwanawe akizaa anakufa. Haya, ningekuwa na sisi vile vile mke akishakuzaa unakufa, ingekuwaje? Lakini hayo Mwenyezi Mungu kayapanga kwa baadhi ya wadudu, kwetu sisi hayapo. Sisi katupangia tuishi, tupange mambo yetu mpaka ufike wakati tufe. Lakini tunasema elimu hizi ni elimu za kutafakari na kuangalia ulimwengu. Hujijui wewe thamani yako mpaka utakapoongeza hiyo tafakuro. Da, kumbe kuumbwa mie kama binadamu imekuwa ni neema kubwa sana. Hatari. Yuadhibu man yashau wa yarhamu man yashau, anamuadhibu anayetaka na anamrehemu anayetaka. Tena hapa unakutana na habari za Zamakhshari na Ibn Kathir na tafsiri zao mbili zenye mivutano. Hii man yashau, hii man hapa anayetaka, Mwenyezi Mungu anamwadhibu anayetaka kuadhibiwa au anamwadhibu anayetaka kumwadhibu. Zamakhshari na wenzake wanasema man yashau, anayetaka, Mwenyezi Mungu anamwadhibu anayetaka kuadhibiwa.
Na anamrehemu anayetaka kurehemewa. Hawa wengine wakina Ibn Kathiri na wenzao wanasema Mwenyezi Mungu anamwadhibu anayetaka kumwadhibu na anamrehemu anayetaka kumrehemu. Tumefahamiana? Pana hiyo tumeisema mara nyingi kwenye tafsiri, iko njia panda hiyo. Mimi nikisema sema hii wengine wanakasirika kwa sababu kama vikanzu hawataki kabisa kutaja habari za mtu kama Zamakhshari. Lakini mpaka lini tutaendelea kuficha mawazo ya watu walioitafsiri Qur'ani tangu zamani huko na kutoyalinganisha? Tuyalinganishe ili watu wayaelewe. Unakuja unaambiwa kitu, wewe hata habari huna, unaweza kukataa ukasema hakuna katika Uislamu kitu hicho, kumbe kipo. Lakini watu kama alivyosema bwana mkubwa, uchumi wanao wameukalia. Simaanishi hivyo mlivyofikiria nyie mkacheka sana. Ilmu ipo, lakini kuna mambo mengine yanazuiwa sana kwa kiwango ambacho likija likaibuka sasa mnaanza kushangaa, kumbe watu walikuwa hawataki kuyasema. Sasa zote mbili zipo. Yaghfiru, yuadhibu man yashau, anamwadhibu anayemtaka. Mungu ina maana kakaa kuchagua, huyu nataka kumwadhibu anamwadhibu. Wayarhamu man yashau, na anamhurumia anayetaka. Huyu nataka kumhurumia anamhurumia. Zamakhshari na wenzake wanasema Mungu si wa maonevu, hayo ni maonevu. Sasa atakuwa anachagua kumwadhibu na kumhurumia vipi? Iwe kama mwalimu mfano darasani aseme huyu nampiga bakora, huyu namwachia, anachagua. Kila siku nikija nitakuwa nachagua nani wa kumpiga bakora na nani wa kumwacha. Huyu mwalimu atakuwa mzuri? Au anamtia adabu anayefanya utundu kwa kutaka mwenyewe kutiwa adabu, na anaacha kumtia adabu mtu anayefuata nidhamu kwa sababu mwenyewe kachagua kufuata nidhamu. Ndio maneno yuadhibu man yashau wa yarhamu. Na hata ile nyingine ya kusema anayemtaka, ukipita kwa mzunguko utafika hapo hapo. Anamwadhibu anayetaka kumwadhibu kwa makosa aliyoyafanya, na anamhurumia anayetaka kuhurumia hata kama akafanya makosa. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kumwekea huruma mmoja kutokana na yale makosa jinsi alivyofanya, na stahili kuhurumiwa akamhurumia tu. Pia inaweza kuwa, lakini katika mzunguko sasa tafsiri haiko direct kama ile tuliyosema kwamba anayetaka kuadhibiwa anamwadhibu na anayetaka kuhurumiwa anamhurumia. Wa ilaihi tuklabuna, na kwake mnapinduliwa, mnageuzwa geuzwa. Wengine wamesema ilaihi tuklabuna manake kwake mnarejeshwa, lakini ile wa ilaihi turjauna iko wazi, kwake mnarejeshwa. Hii tuklabuna mnageuzwa geuzwa, ndo ile wanukallibu afidatahum, na kule kwenye kafi wanukallibuhum dhata alyamini wa dhata ashimal. Qalaba yaklibu ni kugeuza, kama vile samaki anapokaangwa anageuzwa upande huu alafu upande. Wa ilaihi tuklabuna, na kwake mnageuzwa, manake wakati mwingine mnafuata anayoyataka na wakati mwingine mnaacha anayoyataka. Kwa hivyo nyie kwa Mwenyezi Mungu mnageuzwa geuzwa misimamo, mara mnakubaliana naye Mwenyezi Mungu kwa kufanya anayoyataka, mara mnampinga kwa kuacha. Hivi ndio tabia zenu, na ndio maana Mwenyezi Mungu naye akaweka kwamba anamwadhibu anayetaka kuadhibiwa na anamhurumia anayetaka kumhurumia, kwa sababu nyie mmivigeugeu, hamna hali moja, mna hali za kutiwa adabu na mna hali za kufanyiwa huruma. Ndio ilaihi tuklabuna, na kwake mnageuzwa geuzwa, yani mna kazi yenu kubadili misimamo. Nyinyi hamfati msimamo mmoja tangu mwanzo. Mara nyingi wako watu tangu mwanzo wanakwenda hivyo, na wako ni maasumina waliokingwa kama manabii, na wako wengine Mwenyezi Mungu tu wamepata nafasi kwake ya kwamba tangu wanazaliwa wanakulia wanakuwa hawana mambo makubwa makubwa, yale madogo madogo ya kibinadamu yanawakuta. Lakini kuna watu wengine anatoka huko nyuma kwenye ujana wake, ukiambiwa habari zake utashika dabu yako. Alitoka kwenye mambo huko ya kila aina, halafu anakuja anageuka imamu wa msikiti huyo. Awe ndio mkigombana kidogo kwenye kamati anaanza, nasikia maneno maneno, mnasemaje? Mnasemaje? Nasikia maneno maneno Imamu anakunja mikono ya nini? Ya kanzu. Tunao mpaka maamiri mle. Kuna maamiri wazuri alhamdulillah, wako kwenye mstari, Lakini huko nyuma walikotoka huko wengine wametoka kwenye makona makona. Asikufanya mambo ni msituletee ukanisi hapa kwenye shura hii. Anazungumza kwenye shura, msituletee ukanisi hapa bwana, tuamue mara moja tu. Hii we babu, hebu punguza kidogo, una makali makali, una marupurupu kidogo ya uhuni. Hata sisi, hata mimi ni shekhe, lakini na mimi nimepita kwenye mambo ya vurugu vurugu za kisiasa, za michezo, za nini. Kwa hivyo sema Sheikh Msabah wakati mwingine anakuwa kama muni muni hivi chepe chepe, sibadiliki, ndo hivi hivi ndivyo. Ndo nishapita kule makovu nayo. Kwa hivyo mimi si shekhe kama wale mashekhe wengine, usikum wa nafsi bitaqwallah amma ba'du, ya anatazama vidole vya miguu. Mimi mie kazi kazi tu. Ndio hivyo binadamu tunapita katika kila namna. Kwa hivyo tunageuzwa geuzwa mara hivi mara hivi mara hivi. Mwenyezi Mungu anatujua, na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio maana ana yote mawili, ana ukali na upole, na anajua wapi afanye ukali na wapi afanye nini, afanye upole, kwa sababu ndio viumbe vyake, katuumba, anatufahamu. Wama antum bimu'jizina fil ardi, na sio nyinyi ni wakomoaji katika dunia. Mu'jiz tunatafsiri mwenye kukomoa au mwenye kushinda. Asili yake inatokana na ajaza ya ajizu. Ajaza ya ajizu manake mtu aliyeshindwa. Ndio mtu akiambiwa ana ajizi, ajizi anakuwa mvivu. Sasa kumshinda mtu maana yake nini? Maana yake ndani ni kumkomoa, kwa sababu umemfikisha ukomo wa uwezo wake. Kwa mfano, kuna mtu anapenda kula, anajifanya yeye mlaji sana. Siku hiyo mkamwalika harusi, kufika ile sinia ya watu wanne, mmeipakua vizuri, manyama yananing'inia kwenye sinia mpaka yanachungulia chini, na mambatata na nini wali, mkamwambia mzee, hii yako peke yako. Lakini tu watu wote leo hawana raha mpaka wakuona umeimaliza. Na ukimaliza wasema watakuongeza tena nusu kama hii. Wewe si unajifanya unakula sana, maliza mzigo huu. Sasa kule ndo kumkomoa. Anapiga mwisho tena zinabakia anakula kwa chembe. Kakaa na hivi kidogo, maana yake pumzi haziwezi kwenda vizuri, anatoa upepo kwa tundu zote. Kule ndo kumkomoa sasa. Unamfikisha mwisho wa uwezo wake mpaka anasema basi nimeshindwa. Sasa wako watu tabia yao kukomoa. Wanaposhindana wanashindana kwa kukomoa. Kama wewe una matusi, wanakwenda kumkodi mtu ana matusi kiama, atakutukana mpaka meno ya mdomo wako yalivyokaa ataanza kuyatukana. Kila kitu anatukana tu. Sasa wewe kama una matusi unaletewa mtu kiboko, anakushinda wewe kwa matusi. Kule ndo kukomoa, anakufikisha mwisho mpaka unasalimu amri. Binadamu hawezi kumkomoa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Uwezo wa Mwenyezi Mungu hauna ukomo. Binadamu uwezo wake una mwisho, lakini wa Mwenyezi Mungu hauna mwisho. Binadamu hawezi kumkomoa Mwenyezi Mungu, hawezi kushindana na Mwenyezi Mungu. Sasa anasema wama antum bimu'jizina fil ardi, na nyinyi si wakomoaji katika dunia hii, wala fi samai, wala katika mbingu. Huwezi ukachimba shimo usema nataka nichimbe mpaka dunia itakapokwisha nione inafika wapi, nimwambie Mwenyezi Mungu hapa ndo mwisho wako, dunia yako imekwisha, chimba uone kama utafika. Utakufa mwenyewe, hujamaliza huko chini kwenye hizo koo za ardhi, tabaka za ardhi hujazimaliza, utakufulia mbali, kwa sababu hakuna hewa, hakuna chochote mwisho. Halafu huwezi kusema mimi napanda mpaka juu nigonge hasa pale kwenye paa, nimwambie Mwenyezi Mungu hapa ndo mwisho wako ulipoumba hapa. Huwezi. Huu msikiti hapa si unaweza kuweka tu hichi kisuli ukachukua jitu ukagonga ukasema pale ndo mwisho. Go, go, go. Haya mbingu nenda kaigonge. Unamkomoa vipi sasa Mwenyezi Mungu? Dunia yenyewe ambayo wewe umo ndani yake tu kama kuku ndani ya tenga, na bado hujaweza kujua mwisho wake, utaujua mwisho wa Mwenyezi Mungu? Hamwezi kukomoa. Wama antum bimu'jizina fil ardi wala fi Nyinyi si wakomoaji katika dunia hii wala katika mbingu. Yani hamwezi kuufikia ukomo wa dunia, hamwezi kufikia ukomo wa Mwenyezi Mungu, huwezi kufikia ukomo wa mbingu, huwezi kufikia ukomo wa kitu chochote duniani. Lazima mambo mengine yatakushinda tu, utasalimu amri. Hapa ndo binadamu anapotakiwa ajitambue na ajue uwezo wake, kwamba uwezo wake ni very limited, una mipaka, una mwisho. Wewe ukipewa sasa hivi ng'ombe mzima kuanzia hivi sasa mpaka asubuhi kachomwa vizuri, utamaliza kula? Acha ng'ombe, mbuzi. Wako watu wanapeleka mbuzi mzima, nishawaona mimi Waturuki. Jitu limepanda kama nguzo hii peke yake, mbuzi mmoja anaondoka naye wote, anakubakishia mifupa tu. Lakini ng'ombe sidhani. Wengine hata kuku hapa mmoja tu amalizi. Sasa utawezaje kukomoa katika mbingu na ardhi ukafikia mwisho? Nayo ni mamlaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lazima ufike mahala usalimu amri, mengine ya kushinde. Siku zako tu za kuishi hazimalizi ulimwengu, unamalizika wewe. Wama antum bimu'jizina, na sio nyinyi wakomoaji, yani washindani mnaoweza kushinda katika dunia hii wala katika mbingu. Na mkomoaji ni yule anayeshindana mpaka akashinda. Wama lakum min dunillahi, na hamna nyinyi dhidi ya Mwenyezi Mungu min waliyin, chochote kipenzi, wala nasirin, wala mtetezi. Hamna nyinyi. Wama lakum, na hamna nyinyi min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, yaani kwamba mkachukue mtu anayekupendeni na anayekuteteeni ambaye yuko kinyume cha Mwenyezi Mungu, alafu mkae mshindane, mumfanye kama vile Mwenyezi Mungu yeye Yanga na nyie Simba, sasa mnashindana. Hamwezi. Au mumfanye yeye CCM na nyie ndio wapinzani, mnashindana, mnaandamana, hatutaki, hatutaki, hatutaki muungano, hatuitaki dunia yako Mungu. Mnaweza kweli? Hakuna yoyote anayekupendeni nyinyi akakuteteeni dhidi ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Chochote kile mkifanye ndani ya taratibu zile zile anazotaka yeye Mwenyezi Mungu, mwende anapotaka yeye katika ulimwengu. Mkitafute chakula alafu mkila mtie mdomoni, msibadilishe mkatia puani, maana mdomo ndio utaratibu alioweka kiingie, na wakati wa kutoka kikatoke mle mle kwenye tumbo, katoke pale pale kwenye duburi. Hakuna utaratibu mwingine, mwezi kubadilisha. Mkasema sasa badala ya kunya mtu atapike, nakimbilia chooni, nipishe nipishe, alafu anasukutua pa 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 pa, hamna taratibu, kinyesi kitokee kule, hamwezi kubadilisha. Kisha weka utaratibu wa Mwenyezi Mungu ndio huo huo, kila kitu kinakwenda anapotaka. Yale aliyokupeni uhuru tu ndio mnayoharibu. Hatari. Basi dhidi ya Mwenyezi Mungu hamna kipenzi wala mtetezi. Atakaye kupendeni nyinyi dhidi ya Mwenyezi Mungu na kuteteeni nyinyi dhidi ya Mwenyezi Mungu hayupo ambaye atakuwa na uwezo hasa wa kukupendeni na kukuteteeni dhidi ya Mwenyezi Mungu, hakuna. Wote hawana uwezo. Na kwa hivyo lazima mrudi kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Huyo unaidhani anakutetea na yeye mwenyewe atakufa, na yeye mwenyewe anaumwa. Rais analindwa na mabodyguard, bodyguard analindwa na nani? Umeona kazi hiyo? Kwa hivyo ni pale pale kwamba yule anayekulinda yeye mwenyewe hana mlinzi, na mkisema bodyguard naye alindwe, na huyo atakayemlinda bodyguard atalindwa na nani? Mwisho mtafika mahala hakuna mmoja atakuwa halindwi tu. Ndivyo ilivyo ulimwengu, ndivyo alivyoumba Mwenyezi Mungu, haujitoshelezi. Walladhina kafaru biayati llahi, na wale ambao wamezikanusha aya za Mwenyezi Mungu, waliqaihi, na kukutana naye pia wamekanusha, wamekufuru aya za Mwenyezi Mungu, wamezikataa. Sema Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote, Mwenyezi Mungu hasemi. Wako wanaoamini hasa kwa Mwenyezi Mungu hasemi, Unasema wewe umewahi kusikia sauti ya Mungu? Umewahi kuona akiandika mahala? Sasa Mungu anasema vipi? Tokea mwanafalsafa mmoja anashindana na mwenzake. Mwenzake anaamini kuwa Mungu anasema, yeye anasema Mungu hasemi. Yule anayeamini kuwa Mungu anasema akamwambia, sikiliza, wewe una washabiki na mimi nina washabiki. Washabiki wetu hawa wakorofi wakorofi waweza wakapigana hawa. Twenzetu kwenye jabali lile tukae juu kule. Tushindane watu wawili kimya kimya, bila hawa mashabiki wetu kusikia. Wala tusiwaambie chochote kinachoendelea, nani kashinda nani kashinda. Ukinishinda nitakufuata na nikikushinda unifuate. Kaambia sawa, tupande, lakini tusiwaambie kitu hawa. Kaambia sawa, tangulia. Akamwita mmoja wa wanafunzi wake, akaambia ukiniona nimevua kilemba ujue nishamshinda. Ukiniona nimevua kilemba ujue nishamshinda, waambie wenzio. Akamwacha. Wakaenda juu, wakakaa saa nzima wanashindana. Mashabiki wako huko hawajui nini, wanaona tu mikono na nini. Mwisho wamemaliza, wanapeana mikono, basi mjadala umekwisha. Yule bwana akavua kilemba akakiweka hapa. Kuvua kilemba, mashabiki wako wanashangilia, shewe tukashinda, shewe tukashinda. Akamwambia mbona wanashangilia wale? Akamwambia sijui. Waliposhuka chini akauliza kwa nini mnashangilia? Akasema shewe tukashinda. Akamwambia unaona tulikubaliana lolote linalotokea usiliseme, mbona umesema? Akamwambia nimesema nini? Akamwambia hao wanashangilia wanasema umeshinda. Akamwambia mimi nimesema nini? Nasema usilivua kilemba. Akasema kwani kuvua kilemba ni kusema? Mimi nilivua tu kilemba nikakiwepa kuweka kwenye mguu hapa. Kwani kuvua kilemba ni kusema? Akaambia kuvua kilemba sikusema, lakini ikiwa kunaleta maana ya kusema kutahesabika kuwa ni kusema. Akaambia nishakushinda mara ya pili. Wewe unasema Mungu hasemi, lakini aliyoyafanya yote haya hayaleti maana ya kusema. Mimi nimevua kilemba tu unanilalamikia kuwa nimesema. Mungu aliumba majabali, miti, bahari, hajasema tu, aseme vipi? Kimya. Watu wenye falsafa wana hatari. Akambomoa juu, kambomoa na chini kambomoa. Walipopanda kule juu kambomoa, na waliposhuka chini kambomoa. Kwa kusema si lazima kutamka. Kusema si lazima kutamka. Ishara zinaweza kusema na zikamaanisha. Basi walladhina kafaru biayati llahi, na wale waliokufuru aya za Mwenyezi Mungu wakayakataa maneno yake, waliqaihi, na kukutana naye, wakasema Mungu hatutokutana naye, katuumba kimetoka kimoja, hakuna kurudi safari hii, tumetoka sisi. Kukutana na Mwenyezi Mungu manake nini? Manake ni kule kwenda kuhesabiwa tukalipwa kwa vitendo tulivyovifanya, huko ndo kukutana naye. Waliqaihi, na kukutana naye Mwenyezi Mungu akakupinga. Ulaika, watu hao, yaisu min rahmati, wamekata tamaa na rehema zangu. Wa ulaika lahum adhabun alim, na hao ndio wale wenye adhabu yumizayo. Tunafika hapa kwa leo. Ulaika yaisu min rahmati, hao ndio wale ambao wamekata tamaa na rehema yangu, hawatarehemewa na Mwenyezi Mungu hata siku moja. Wa ulaika lahum adhabun alimun, na hao ndio kwa adhabu kali watakuwa nayo. Baadhi ya wafasiri wanasema hii yaisu fi'lu mudhari lilistiqbali, kwa maana ulaika hao yaisu watakata tamaa siku hiyo nitakapokuwa na warehemu watu. Mafi'lu mudhari inakuja lilistiqbali, hao ndio watakaokata tamaa min rahmati, na rehema yangu siku ya Kiyama, sitowahurumia kwa kufuru zao na kukadhibisha aya zangu na kukutana na mimi. Sasa nitawaambia tumeonana, sitawahurumia. Wa ulaika lahum adhabun alimun, na hao ndio watakuwa nayo adhabu Iumizayo, adhabu kali kwa neno jingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.